Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi na ndio maana nikashona hii suti. Ni mpya labda, Umeiona mpya eh?
Tunaona ni mpya.
Hii suti ni mpya, lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya masaji ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani, na nikafanya maandalizi yote.
Mpya kabisa hiyo.
Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo, hata dakika zilivyokuwa zinakwenda, wala sikuwa na pressure. Nilijua tu yule utakufa tu, mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli mbili safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona
Alisa.
Ngamia yupo?
Ndo enda kumpanda sasa hapa sasa hivi.
Ngamia.
Huku naimba naye ngamia wangu anifae jangwani.
Unaimbaje?
Swali jingine.
Semaji, kikosi hichi sasa baada ya mashindano yao kumalizika kimetoa taswira halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu huu?
Kwa sasa tunashangilia kwanza, masuala ya kikosi na taswira halisi baadaye. Sasa ni muda wa kula good time, tunaenda kushangilia. Baada hapo tutatoa taswira, tunaelekea kwenye msimu ujao.
Ulikuwa unaeleza waondoke au wabaki?
Mimi washauri wangeondoka usiku huu huu, wangeongozana mbele anakaa Yanga, nyuma anakaa Azam FC, wanapepea.
Baada ya
Sisi tutaondoka asubuhi, mchana kweupe, dunia nzima natuona.
Paredi ipo ama paredi hamna?
Bado tukishayakusanya yote matatu. Tumeanza na hili naenda kuliweka. Tukimaliza hapo tunachukua ligi kuu. Tukimaliza hapo tunachukua Azam Sports, alafu ndo napiga paredi la kufa mtu.
Ushauri wako, penalti za Ali Salim wamtie kwenye documentary?
Ingependeza kijana mdogo kudaka penati tatu ni historia, haijawahi kutokea katika nchi yetu. Amedaka penati tatu Ali Salim. It's very important kuandika hiyo historia. Amedaka penati tatu na hajapangua tu, yani alikuwa anaifuata anaificha, anaifuata anaificha, anaifuata anaificha. Na kusema kweli tunampongeza golikipa, kocha wetu ama golikipa Daniel Cadena amembadilisha pakubwa Ali Salim. Mara ya mwisho Simba kwenda penati penati, Ali Salim aliruhusu mabao katika penati zote ambazo ilikuwa ni kwenye ligi ya mabingwa pale Casablanca dhidi ya Wydad. Lakini baada ya mechi iliyofuata ya penati penati ameweza kudaka penati moja. Leo amedaka penati tatu. Maana yake ni kwamba kama kuna mechi nyingine kesho itakwenda kwenye penati penati, Ali Salim atadaka penati zote tano kwa sababu ana improve kila siku. Na wakimwangalia Ali Salim nyuma yake tumemletea golikipa, kocha magolikipa mzuri Bwana Daniel Cadena, amemboresha na amekuwa na confidence ya hali ya juu sana.
Ulimwambia nini Ali Salim kabla ya mchezo kuanza?
Hapana, mimi siongeagi na wachezaji kabla ya mchezo, ni kazi ya walimu. Mimi huwa nawapongeza tu baada ya kazi kumalizika.
Hii inakaa kwenye gari ama inaenda kukaa ndani?
Hii inatengenezwa kwenye mnyama pale. Afu imeandikwa winner.
Bwana, hebu tembea ule mwendo wako semaje ukoje?
Na hii ni gold tupu, labda kama mjui.
Ni dhahabu hiyo
Dhahabu tupu ya dhahabu tupu ya Bulyanhulu, no Bulyanhulu.
kutoka Geita.
Dhahabu tupu. Bulyanhulu unapajua?
Ahmed, kwa mara nyingine Robertinho ameweza kuwakalisha watani. Hii inaweza kutosha kwa Robertinho ndio dawa.
Robertinho atawafunga Yanga mpaka siku anaondoka katika hii ardhi ya Tanzania.
Kocha mwingine.
Hakuna mwinkocha yoyote ambaye anaweza akafurukuta mbele ya Robertinho. Robertinho ana password ya ndani kabisa ya kuwafunga Yanga. Yaani salama yao wamwombee Robertinho aondoke, lakini Robertinho atawafunga asubuhi, mchana na jioni.